Shalom, shalom, mwanafamilia wa maombi ya ukombozi. Mungu akubariki sana. Nikukaribishe sana asubuhi ya leo, asubuhi nzuri, asubuhi ya baraka ambayo Baba ametupa. Ni asubuhi ya upendeleo kabisa. Naamini umepata asubuhi nzuri. Nichukue nafasi kukualika popote pale ulipo, tuweze kumshukuru Mungu na tuweze kuomba pamoja maombi ya rehema, maombi ya kumtukuza Mungu. Baba yangu, ninakutukuza kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa sababu ya neema na kibali ambacho umetupatia watoto wako. Hakika tumeona fadhili zako na tumeona neema yako. Sisi watoto wako ni wakosefu kabisa mbele zako, tunanyenyekea mbele zako Bwana Yesu. Neno lako linasema dhambi zenu zikuwa nyekundu kama damu, tazisafisha kuwa nyeupe kama theluji. Tunaomba rehema zako Baba, tutakase watoto wako, turehemu, tuoshe tena, tutakase tena asubuhi ya leo, tuoshe, tufanye upya tena Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tumenyenyekea mbele zako Roho Mtakatifu asubuhi ya leo, tukikushukuru kwa kutupenda, kwa kututhamini, kwa kutupa kibali. Wako wengi sana ambao walilala lakini hawakuweza kuamka. Mimi ni nani mbele zako Baba? Ninakutukuza na kuinua Jehova El Shaddai. Ramando rosa karabasha karabasika. Makori abasanda ramashika robosika. Yesu, ninakutukuza Baba yangu mwema. Asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu kwa upendo. Asante Yesu kwa kututhamini. Asante Yesu kwa kutuinua. Asante Yesu kwa kutubeba. Romonda ramando roba sika ramando robo shaka. In the mighty name of Jesus Christ. Asante Roho Mtakatifu. Pokea sifa Mungu wetu mwema, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, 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 amina. Nichukue nafasi hii popote pale ulipo kukuomba, kama ndio kwanza unafungulia Prophet EM. Thadeo channel, basi hakikisha una subscribe channel hii ili uweze kupata maombi ya kila siku asubuhi na zaburi za ulinzi majira ya usiku. Maombi ambayo yamekuwa ni ya baraka sana kwa watu. Watu wamefunguliwa, watu wamepona, watu wanashuhudia shuhuda nyingi Yesu amewatendea. Kwa hiyo unaweza kuwa miongoni mwa watu ambao watashuhudia baada ya kuwa unafuatilia maombi haya moja kwa moja kila siku. Lakini nikuombe, kama unapitia changamoto, basi share pamoja na mimi kupitia namba ya WhatsApp na uweze kuniambia unapitia changamoto gani ili tuweze kusimama pamoja katika maombi. Lakini pia tunalo group la maombi kabisa la WhatsApp. Kama unatamani kujoin kwenye group letu la maombi, basi usiache join kwenye group letu la maombi ili tuweze kusimama pamoja katika maombi ya kila siku ambayo tunaendesha kwenye magrupu yetu ya WhatsApp. Ni muhimu sana, ni muhimu sana unapofuatilia maombi haya, hakikisha unaweka agano ya kila siku kusimama na sadaka, sadaka maalum ya siku, sadaka maalum ya siku. Hii ni sadaka yenye agano maalum ambayo sadaka hiyo itabeba maombi yaliyobeba sadaka yana baraka nyingi sana. Na Mungu, kumbuka, amekuwa anajibu sana maombi ambayo yamebeba sadaka. Na namwambia Kornelio, maombi yako na sadaka yako vimefika kwangu juu. Siishie tu kuomba, simama na sadaka, na namba ya sadaka iko hapo ya Vodacom, ya M-Pesa. Basi utaona Mungu akikubariki sana kwa utukufu wake asubuhi ya leo. Zaidi ya yote, habari njema ni kwamba ni the night of winners, cross overnight tarehe 31, watu kutoka kila kona duniani na Tanzania watakusanyika hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania. This is the night of winners, ni usiku wa washindi. Usipitwe na usiku wa washindi, usikupite, usikupite. Watu kutoka Kenya, watu kutoka kila eneo tayari wameshatoa booking kufika katika usiku wa washindi, na wewe miongoni watakaohudhuria usiku wa washindi hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Welcome to the night of winners. Uje Yesu akushindie, akushindie. Njoo ushindiwe na Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tumepewa neema, tumepewa neema, tumepewa neema. Neema tuliyopewa asubuhi ya leo ni neema ya kuwafukuza maadui na kuwatosha. Zaburi ya 44, nataka nikupe ufunuo kidogo hapa. Maombi yangu mengi ni maombi ya ufunuo. Zaburi ya 44 kuanzia mstari wa kwanza na mstari wa pili, Biblia inasema, E Mungu, tumesikia kwa masikio yetu, baba zetu wametuambia matendo uliyotenda siku zao, siku za kale. Wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa, ukawakalisha wao. Wana wa Israeli wanasema hivi, E Mungu, tumesikia kwa masikio yetu, baba zetu wametuambia matendo yako uliyoyatenda siku zao, siku zile za kale. Wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa, ukawakalisha wao. Uliwafukuza nini? Mataifa, ukawakalisha wao. Haleluya, glory. Kwa hiyo kuna wakati Mungu, wana wa Israeli wanakiri yale Mungu ambaye aliyatenda, kwamba mataifa walifukuzwa, alafu wana wa Israeli wakachukua hatima. Mataifa waliondolewa, wana wa Israeli wakamiliki. Mataifa waliondolewa, wana wa Israeli wakachukua nchi. Kumbe ndio utaratibu. Kuna watu wabaya wamekaa kwenye maisha yako miaka mingi na hawajawahi kuondoka. Kuna watu walioua ndoto zako wamekaa kwenye maisha yako miaka mingi na hawajawahi kuondolewa. Kuna watu wabaya wanaoua biashara zako wamekaa miaka mingi na hawajawahi kuondoka. Kuna watu wabaya ambao wamekaa kwenye maisha yako na hawajawahi kutolewa kabisa. Leo tunaenda kuwang'oa watesi, kuwang'oa watesi. Tunaenda kuwang'oa kila mtu mbaya ambaye amekaa kwenye maisha yako ili akuharibie, aharibu ndoto zako, aharibu maisha yako, aharibu neema yako. Leo tunaenda kuwasha moto, ataondoka mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Tunamwambia kati ya vitu viwili, aondoke au afe. Glory to Jesus. Naomba uniandikie, kuna watu wamekaa kwenye maisha yako wanakutesa na unateseka moja kwa moja, maisha yako imefungwa, unafanya biashara imekufa, unapambana wapi, maisha yameharibika, kila unachokishika hakishikiki. Kumbe kuna watu wabaya wanatakiwa wafukuzwe, waondolewe, wang'olewe, wanatakiwa wang'olewe, lazima tuwang'oe. Ilibidi Mungu awang'oe, awang'oe wabaya, awang'oe wabaya waliokamata hatima, ang'oe wabaya waliofunga maisha yako, ang'oe wabaya walioua maisha yako. Leo nataka tuwashe moto hapa, na ule moto tukiwasha asubuhi ya leo, watu wabaya wataondoka kwenye maisha yako, watu wabaya watakuachia, walioshika ndoa yako, walioshika uchumi wako, walioshika ndoto zako. Leo tunaenda kuwang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, glory. Kama ndio wewe na unasikia sahihi, nataka mtu mmoja mwenye imani achukue sadaka mkononi, na tunapoenda kuomba maombi haya, hiyo sadaka utaituma kama silaha ya kumwangusha adui na kumng'oa. Kumbuka Biblia inasema ya kwamba wakati huo Mungu alisimama na Eliya. Eliya alikuwa aliwaambia toeni sadaka, wakatoa sadaka, na Eliya akatoa sadaka ile. Ile sadaka ndiyo ilienda kujibu kwa moto. Wale manabii wa Baali walikaa wakang'olewa wote. Habari njema, sadaka yako hiyo inaenda kuwang'oa wachawi wote na waganga na washirikina. Bwana anaenda kuwafukuza kwenye maisha yako na kukalishe we kwenye baraka zako. Popote ulipo nasikiliza, naomba uinue mkono wako, kamata hiyo sadaka na ikamate kabisa, inua kwa mkono wako, tamka maneno nifuatishe. Sema: Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, leo nimesimama, nimejua baba zangu walifukuzwa wale walioshikilia ndoto zao, waliokamata maisha yao. Yesu kasema ya kwamba wewe uliwafukuza ukawaondoa, na mimi nimepita kwenye changamoto. Wako wanaologa maisha yangu, wako walio wa ndoa yangu, wako walio wa projekti zangu. E Mungu aliye hai, katika jina la Yesu ninatangaza asubuhi ya leo, ninatangaza asubuhi ya leo, kila mtandao unaofanya kazi kuzingira hatima yangu, kuzingira ndoto yangu, kuzingira maisha yangu, leo ninatangaza mtandao, ninaupasua kwa jina Yesu, ninauchoma moto, ninauchoma moto, ninauchoma moto. Parakayatasa Resekerere rasatarababa, pasoa kwa damu ya Yesu. Anza kuomba, ng'oa wachawi wote, ng'oa ushirikina wote, ng'oa mizimu, ng'oa nguvu za giza zilizotumwa kushambulia hatima yako, zilizotumwa kushambulia ndoto yako. Kwa damu ya Yesu ninapasua hiyo nguvu ya giza, ninaifyatua, ninaibomoa, ninaivunja vunja, ninaiharibu haribu, ninaing'oa ng'oa kwa damu ya Yesu Kristo. Ramandorosataraba rakarababa resekerere randoroshakaraba randarababa rekerebebebe shantarabababa. Omba kuna kitu inavunjika, omba kuna kitu inavunjika, omba kuna uchawi unavunjika, omba kuna ushirikina unavunjika, omba kuna mizimu inavunjika. Aya pasuka, aya anguka, aya shambulia kwa damu ya Yesu Kristo. Rikanda ramasakata rababa santa ramando rosata rikanda rabasha rikarababasa randa ramandosa rikanda rabakuria reseterere. Kwa damu ya Yesu Kristo ninafuta kabisa, ninafuta kabisa, ninawahamisha, ninawahamisha, ninawatoa waliokutesa, ninawang'oa waliokutesa, ninawang'oa waliokufunga, ninawang'oa, ninawang'oa kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, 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 ninamkalisha mtoto huyu kwenye nafasi yake, kwenye position yake, kwenye neema yake kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, akukalishe, akukalishe mahali pazuri, mahali pa neema, mahali pa mafanikio, mahali pa kuinuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda ufanikiwe, nenda uinuliwe, nenda upige hatua katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye. Mtu mmoja seme amina, amina, amina. Omba maombi yarudia mara mbili, mara tatu, utaona msaada mkubwa sana, utaona msaada mkubwa sana. Jambo la muhimu sana, nichukue nafasi kukupa namba ya Vodacom ya sadaka. Tuma hiyo namba ya sadaka ya 075634 903. Itakuwa ni baraka nyingi sana kwa Yesu, na utaona mkono wa Mungu ukitenda kazi kubwa sana, na Yesu utaona akidhibitika. Na zaidi ya yote, niombe sana, niombe sana uweze kukaribia katika The Night of Winners. Shalom, shalom, shalom.